Kujadili ripoti ya BBI. Kumbuka ya kwamba mswada huo tayari sasa hivi uko katika mabunge ya kaunti. Tunatarajia tu kuona wiki hii mambo yatakuwa vipi. Je, kutakuwa na kaunti zipi ambazo zitaupitisha ama hali itakuwa vipi katika zile kaunti? Lakini mtazamaji, nazungumza naye Isaack Okinyo ambaye ni wakili. Tutakuwa tunakufahamisha ni hatua zipi ambazo zitakuwa zikichukuliwa baada ya mabunge yale ya kaunti kupitisha, ikiwa idadi ile ambayo inahitajika itapatikana. Karibu sana Isaac kwenye studio zetu leo hii, na pengine tunapoanza, ningependa tu kupata kauli yako kuhusiana na hali ambavyo imekuwa humu nchini. Wiki ambayo imepita imekuwa na matukio mengi ambayo tumeshuhudia katika mabunge ya kaunti. Je, tuko katika mwelekeo sawa kufikia sasa tunapoangalia majadiliano ya mswada huu yanavyoendelea?
Naam, asante sana Bi Nancy kwa kuwa nawe hapa leo. Kwanza wakumbuka wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho tuliongea, tulikuwa tumefikisha wakati wa zile sahihi ambayo IEBC ilikuwa imekusanya, na wakati ulikuwa unafuata sasa ni yale mabunge ya ugatuzi kwenda kuichambua ripoti ya hii ya BBI. Ripoti hiyo commission ya IEBC ilituma kwa mabunge yote 47. Sasa kile tunaona sasa ni mabunge yanafuata ile sheria kulingana na vile katiba yafaa ibadilishwe, maana hao ndio wanakuwa na ushawishi mkubwa sana kwa hili gurudumu la kugeuza katiba. Sasa kwa sasa tunaona counties za gatuzi yanafanya sasa ile kisheria ambayo yahitajika. Kuna yale yamepitisha, kuna moja ishakataa na ripoti ya BBI. Sasa kile tunaona ni mabunge mengi, manake kuna huo muda ambao wabunge wanafaa pia, bunge ya counties yanafaa pia kuwa kufikia wakati fulani yamekamilisha yamekamilisha hiyo
Huu mchakato wa kujadili.
huo mchakato.
Aha.
Naam.
Na tuangalie jinsi hali imekuwa katika mabunge baadhi, maanake tumeshuhudia wiki iliyopita kunayo mabunge ambayo tumeshuhudia kumekuwa na ghasia ambazo zimeshuhudiwa pale. Upande mmoja pengine haukubaliani na upande mwingine ambavyo wanasema, na unafahamu ya kwamba kuna ile idadi ambayo inahitajika katika yale mabunge ya kaunti. Kwa mfano katika bunge la kaunti ya Baringo ambapo ripoti yenyewe ama mswada wenyewe ulitupiliwa mbali, kulikuwa na mzozo. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba ndio ulipitishwa, wengine wanasema ya kwamba idadi ilionekana ya kwamba haikuwa imefikia. Je, unapoangalia mfumo ambao mabunge yenyewe yalitumia katika kujadili na hata kutoa ule uamuzi, walitumia mfumo ambao unastahili ama ni kipi ambacho kinapelekea yale mabunge kuwa na ile mizozo ya mara kwa mara?
Huu mswada huu wakati wa kupitisha ripoti ya BBI ni siasa ni kubwa sana. Maanake utapata kama kaunti la Baringo ni kaunti ambalo kuna wale MCAs, kuna wale wanaoegemea upande wa vyama tofauti. Sasa wapata ni kaunti yenye mostly vyama viko kama vienda kutoshana pale bungeni, sio kama kaunti tuseme kama ya kaunti kama Kisumu, Homa Bay ambapo chama moja kina wabunge wengi. So wapata pale kaunti kama Baringo ni kama kuna utoshelezaji wa vyama viwili, hiyo ambayo ni KANU na Jubilee. So wapata kwamba inaleta mushkil, kila mmoja ataka kuwa babe pale. Ndio maanake ulipata wabunge wale wenye hawakufaulu kupitisha ripoti watajaribu kutoelewana na wale ambao waliangusha ripoti, lakini tuko kwa mfumo wa demokrasia, yafaa tuheshimu decision ya kaunti ya Baringo ambao walifanya.
Naam. Na nilipokuwa baada ya katika lile bunge la kaunti ya Baringo kuwa na ile tashwishi, unapoangalia kuna Wakenya ambao walikuwa na maswali mengi, hususan walikuwa wanauliza kuhusiana na mfumo ambao unatumika katika mabunge katika kutafuta jibu pale ambapo spika anauliza swali, ikiwa wale wana upande huu Wajibu ndio au la, na inategemea pengine idadi ya wale ambao watakuwa ni wengi. Pengine tumefika mahali ambapo katika mabunge ya kaunti ambayo kuna ule mtafaruku wa idadi, unapata ya kwamba idadi hapa kuna ule uwezekano ya kwamba kuna upande mmoja utasema ya kwamba tulikuwa wengi pia, lakini tunataka njia bora zaidi ya kuonyesha ya kwamba ni kweli tulikuwa wengi, pengine kwa idadi moja zaidi ama idadi ya watu wawili zaidi. Pengine ni kwa nini mabunge pengine anatumia ule mfumo wa kutumia ile sauti ya wale spika anauliza kisha sauti ndio ambayo inaamua ni gani ambao wanachukua usukani katika kikao fulani?
Naam, kwenye bunge kuna njia tatu ambayo mswada huweza pitishwa. Kama hakuna tashwishi, spika upaza sauti, wale ambao wanakubaliana na mswada huu kama ni wengi.
Aha.
Hiyo ni njia moja. Kama sauti ya wengi ni kubwa kuliko wale wenye wanapinga, itaenda hivyo. Mfumo wa pili ni ule wa kupiga kura.
Naam.
Sasa wapata kama kuna tashwishi kidogo ama kuna mbunge wa County Assembly ambaye hana imani na hii kipaza sauti, basi kutakuwa na ile mgawanyiko, kila mbunge apige kura yake, then sasa spika mwenyewe ndio aamue kwamba ni hawa ndio wameshinda ama ni hawa, ama si hawa.
Aha.
Njia nyingine ni ile ambayo kuna ile mwelewano. Although ni kitu yenye inaleta shida, but kuna ile mwelewano yenye wabunge wanasema, kizungu wanasema by acclamation. Tumeamua kupitisha mswada huu.
Wanaamua pengine ikiwa ni kukubaliana wote kwa ujumla.
Ya, ndio kwa maana unaona kuna kuanga na kamkunji ambao wabunge pale wanakaa, wanaelewana, wanasema hatutaki tashwishi, hatutaki kukuwa na mgawanyiko. Tukiingia pale sisi, tukishaingia, ripoti imesomwa, tupitishe kwa wote. Naam.
Naam, tuzungumze kuhusiana na hatua ambazo sasa hivi tunatarajia, manake wiki hii kuna yale matumaini, upande ambao unaunga mkono ripoti ya BBI ama mswada wenyewe ulisema ya kwamba wana matumaini ya kwamba wiki hii watapata takriban mabunge ya kaunti 13 ambayo yataunga mkono mswada huo na basi kufikisha ile idadi ambayo inahitajika ambayo ni mabunge 24. Lakini sasa hivi kuna yale mabunge ya kaunti ambayo leo hii yanawasilisha mswada huo mbele ya lile bunge, mabunge yenyewe na kujadili. Lakini kabla ya hatua hiyo ya kuwasilisha mswada wenyewe kwa wale wananchi katika bunge, kuna hili swala la kuhusisha umma, na vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia ni kwamba pengine bunge moja la kaunti linasema ya kwamba leo hii pengine siku ya Jumatatu itakuwa ni siku ya kuhusisha umma, kisha siku ifuatayo tunaelekea pale bungeni kupiga ile kura na kuamua. Na ufahamu ya kwamba wale wawakilishi wa wadi wanatoa uamuzi kuzingatia mwananchi kile ambacho wanasema. Unaona ya kwamba haya mabunge ya kaunti yamefanya kuhusisha umma kwa njia ambayo inapaswa na pengine itoshavyo, ndiposa wanapoenda pale bungeni waseme kweli wananchi walitutuma tuseme hivi.
Naam, kulingana na vile naona mabunge ya kaunti yamejaribu sana kuhusisha wananchi. Kumbuka hivi sasa kuna janga la corona ambapo ile wananchi ile kukutana and ile social distancing ni vitu ambavyo haziwezi fanyika, but mabunge yamejaribu. Bunge pia kuna wakati ambao inafaa wakuwa wamepitisha ni miezi 3, lakini kuna mswada ambao mbunge Jeremiah Kioni ameleta, ameshawasilisha bungeni kupunguza huu muda ambao county assemblies wafaa kuongelea about maneno ya BBI kutoka miezi 3 hadi siku 30. So wapata kwamba muda haupo ambao kwa wabunge, na sasa wakipitisha huo muda watakuwa na kiuka sheria ambao hiyo ndio kazi walikuwa wamepewa na wananchi. Yeah.
Kwa hivyo unasema ya kwamba kufikia sasa mfumo ambao umetumika katika kuhusisha umma uko sawa, maanake tumeona mfumo mbalimbali, pengine mabunge fulani yanasema ya kwamba yameandaa ile mikutano ya baraza, unapata ya kwamba wale viongozi wamekutana na wale wananchi wanawaeleza kuhusiana na ripoti yenyewe ili watoe uamuzi unaostahili. Kwanza kabisa hili swala la wawakilishi wa wadi pengine kuhusishwa katika kuelimisha umma, ni nani hasa ambaye anastahili kuchukua hili jukumu la Kuelimisha umma kuhusiana na mswada huo? Manake ukumbuke ya kwamba wananchi wanapopiga kura tunatarajia kwamba wanapiga kura kutokana na uhuru wao, wanafahamu ya kwamba ndio nimeelezewa hivi, lakini sikuelezewa na mtu ambaye alikuwa anajaribu pengine kuniambia ni vizuri upinge ama uunge mkono.
Sasa wapata kwamba wale MCAs ndio wakubwa wetu pale kwa eneo ya magatuzi. Sasa hao ndio, hawa ni sisi ni watu wao. Sisi ndio, kama ulimpigia kura ama tu kumpigia, yeye ni mkubwa wako. Sasa ni yeye ndio ako na ile jukumu la kisiasa kama mkubwa wako kukuja kukuelimisha. Shida ni sasa ni siasa. Hapo ndio mali kidogo kuna mushkili, manake utapata kiongozi akiamua ni hii ndio njia, hivyo ndio ataambia, ataelimisha wananchi. Akisema hii katiba ni mbaya, hivyo ndio ataelimisha wananchi. Ataka kuweka pale maybe interest zake kwa wananchi. But kuna watu wengi, kuna wakubwa wa kanisa, wakubwa wa vijiji, kuna chifu, sub chief. Hao wote ndio wafaa kuelimisha, maanake hao ndio macho ya serikali kule kwa wananchi. Naam.
Na pengine tunapoangalia hayo makundi ambayo umetaja, makundi yasiyokuwa ya kiserikali, pengine viongozi wa kanisa wametukwa lile jukumu angalau la kuelimisha wananchi kuhusiana na hayo, ndiposa hata mwanasiasa anapokuja pale na kukueleza kuhusiana na hili, wewe mwenyewe tayari umefahamu na pengine umejisomea ripoti yenyewe. Manake tunachofahamu sasa hivi ni kwamba kuna bado idadi kubwa ya Wakenya ambao hawajasoma, hivyo basi wanategemea wale ambao wamesoma kuwaelimisha. Unaona ya kwamba yale makundi mengine kando na wanasiasa yametekeleza yale majukumu ambayo yalikuwa yanastahili kutekeleza katika kuelimisha umma kuhusiana na mswada huu?
Kwa vile nimeona mengi ya haya taasisi ambayo si ya serikali wamejaribu. Maanake kanisa pale, ukienda kanisa utapata ile vijitabu vya BBI. Kasisi anapatia wale watu kadhaa wako nayo. Kuna mashirika ambayo si ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wanajaribu kuelimisha wananchi juu ya mfumo huo. Ni kitu mimi mwenyewe nimeshuhudia na naweza sema wanasaidia serikali. Wajua serikali ni moja, serikali yote haiwezi fanya hizi mambo zote, lazima tukuje wote pamoja tusaidie wananchi. Naam.
Na tuzungumze kuhusiana na muda ambao unatumika katika kuelimisha umma. Maanake kile ambacho tunafahamu ni kwamba mswada wa BBI una mengi ambayo ikiwa mtu hajasoma basi itakuwa ni vigumu kwa pengine kusoma kwa kikao kimoja. Lakini unapoelimisha umma, tunapoangalia hususan jukumu ambalo mabunge ya kaunti yanatekeleza, wanachukua pengine siku moja kuelimisha umma, ikiwa ni katika wadi fulani wanakusanya watu ambao ni wachache, manake kuna COVID-19, hivyo basi ni idadi ndogo ya watu ambao wanakusanywa pale. Kweli muda huu ambao unachukuliwa unatosha kwa wale wananchi kuelewa yale ambayo yako pale katika BBI yenyewe, ama sasa hivi itabidi ule mwananchi amechukua jukumu lake baada ya kuelimishwa achukue lile jukumu lake na kujisomea ripoti yenyewe, ama ikiwa hataweza kusoma basi anatafuta mtu ambaye anamwamini angalau ajaribu kumsaidia kuelewa kilichomo pale?
Naam, kila kitu ni jukumu ya kila mmoja wetu kujisomea ripoti ya BBI, kuelewa na kufanya uamuzi wako mwenyewe. Shida tuko nayo maybe ni kisheria, manake wale MCAs kidogo huwezi walaumu kwa huu muda mfupi, manake sheria haiwapatii ule muda mrefu. Na ukiangalia kwa ujumla ripoti ya BBI ni kitu imeanza imekuwa nasi miaka 2 iliyopita. Maana kwangu mimi naona mwananchi amejumuishwa sana sana kwa sana mpaka wakati tumefikia hapa tulipo. Naam.
Naam, tukisalia kwenye hilo swala la wananchi kuelimishwa, sasa hivi tunatarajia kwamba hii wiki kunayo mengi ambayo tutashuhudia, pengine ikiwa kuna yale mabunge ambayo yatazidi kuunga mkono na kuna yale ambayo yatapinga. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na yale mabunge ambayo tayari tumeshuhudia yamepitisha 11, bunge moja la Baringo likakataa likatupilia Mbali mswada huo, na ningependa tuzungumze kuhusiana na uamuzi ambao yale mabunge ya kaunti yanatoa. Kuna hili swala la mabunge ya kaunti kutoa uamuzi kulingana na kile ambacho mwananchi alisema, na vilevile kuna wale ambao wanatoa uamuzi kwa kuzingatia ule mrengo wa kisiasa ambao pengine una nguvu zaidi katika eneo lile. Hatari iko wapi ya viongozi wetu kufanya uamuzi kwa kutozingatia yale mazuri ama mabaya ambayo yatatokana na jambo fulani, lakini kufuata viongozi fulani? Ikiwa kuna kiongozi wa upande wa juu ambaye aliwaambia kwamba kama viongozi upande huu itabidi tumepitisha mswada huu, basi inabidi tunapitisha.
Naam, kwa ripoti ya BBI wale MCAs kuna mazuri sana ambayo yanaleta yatatekelezwa kwa eneo la ugatuzi. Kuna pendekezo ambalo kutakuwa na ward fund ambayo ni 5% ambayo yule MCA atapewa kuendelesha kufanya maendeleo katika eneo lake la uwakilishi. Sasa wapata kwamba hili ni pesa litasaidia watoto maskini kama bursaries, wale kujenga shule kama tu vile CDF iko. Sasa wapata ni ile uzuri wenye uko nao, mimi naona ni ule uzuri uko nao kwa magatuzi ndio afanya MCAs wakubaliane na hii ripoti. Sidhani kama ni siasa pia iko, but sidhani kama siasa ndio nini ya kwanza ambayo inawapatia MCAs mwongozo wa kupitisha BBI.
Na pengine hatari iko wapi?
Naam.
Manake hatuwezi kukosa kusema ya kwamba ndio kuna pengine yale mabunge ambayo yanafanya ule uamuzi kwa kuzingatia kiongozi fulani badala ya kuzingatia yale mazuri ambayo yako katika ripoti yenyewe. Pengine hatari iko wapi ikiwa uongozi wetu utakuwa umefika katika kiwango kile?
Hatari kubwa yenye tokea pale ni siasa. Maanake wajua mwaka ujao twarudi kwa kura ya uchaguzi ya leaders wetu. Sasa wapata kwamba kuna siasa ishaanzwa. Maybe kuna watu wanatumia BBI kupiga siasa ya mwaka ujao. Sasa wapata kwamba kama wewe unatoka party leader wako amesema ni hivi, sasa hutaki kuonekana ni kama unamgaragaza ama wapinga kile anachosema. Sasa wapata kitu kubwa ambayo yatishia mfumo huu wa BBI na kugeuza katiba ni siasa. Manake ukiona mfumo hata wiki hili kuna makaunti kama 15 ambayo yatapiga msasa huyo pendekezo la BBI. Utapata kwamba mfumo utachukua more or less vile yaendelea. Manake kulingana nami naona kaunti za pale Rift Valley mengi yao ni kama yatachukua mfumo wa ule mwongozo wa Baringo ambao washakataa hili katiba. Sasa utapata kwamba kuna ule mgaragazano wa kisiasa. Sasa wapata huyu mwanasiasa alisema sisi tukatae na hii, na huyu mwanasiasa ana ushawishi sana pale nyumbani. Sasa ukimpinga na pia wewe kesho mwaka ujao wataka kurudi bunge utapoteza. Naam.
Kumaanisha ya kwamba bado kuna hiyo fikra ambayo inaenea ya kwamba ikiwa kiongozi wako anasema hivi basi inabidi mnapiga kura kwa upande huu. Maanake kama ulivyosema, hata kuna ile orodha ambayo tumekuwa tukiona ikienda katika mitandao ya kijamii ambapo tayari wachanganuzi wanasema ya kwamba kulingana na hali ilivyo ama kulingana na kiongozi fulani ambaye anatoka eneo hili, basi tayari tunafahamu ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kwamba eneo fulani litapiga kura likiegemea upande huu, hili litapiga kura likiegemea upande huu mwingine.
Naam. Sasa wapata kwamba kuna haya mirengo ya kisiasa yashajitokeza. Kuna wale ambao kuna ile perception ambao wengi wanasema, wengine wanatumia ile ripoti ya BBI kujiendelesha kisiasa, na wengine wanasema wanasiasa wanaweza ongea kitu chochote pale. Sasa wapata mfumo utakuwa ule ule.
Kama utabiri wangu ni yale makaunti ya vile nimesema, yale makaunti ya Rift Valley mengi hayo yataangusha hii ripoti, sio kulingana na uzuri wake but kisiasa. Naam.
Ningependa tuzungumze kuhusiana na zile kaunti ambazo pengine hazitakubali mswada wenyewe wa marekebisho. Tayari tumeona Baringo wiki hii, tunatarajia tuone hali itakuwa vipi katika maeneo mbalimbali humu nchini, lakini nafasi hiyo itakuwa ni ipi? Manake ikiwa kaunti 24 zitapitisha mswada ule, kisha uendelee tufike katika kiwango cha kura ya maamuzi, na unafahamu ya kwamba kutakuwa na ule mgawanyiko ya kwamba kuna yale mabunge ya kaunti ambayo yanahisi kwamba hayakuridhika na hayakukubali. Upande ule ambao pengine utakuwa umeibuka, pengine umebeba ule ushindi katika upande ule, utakuwa na kibarua kipi cha kuunganisha taifa? Maanake kumbuka ya kwamba kutakuwa na baada ya ile kura ya maamuzi kufanyia Wakenya wote kazi, pengine kibarua kipi ambacho tutarajie katika upande huo mwingine?
Kitu ambao wanasiasa wanaweza saidia, manake hatutaki ile mgawanyiko ambao wale wenye wamekataa BBI wanaonekana ni kana kwamba si wa Kenya, na wale wenye huo mgawanyiko ndio hatutaki. Wanasiasa yafaa waelimishe wananchi. Mfumo wetu kama Kenya ni wa demokrasia. Wale ambao wameshinda wameshinda, wale ambao wameshindwa pia bado ni wa Kenya. Ili ni katiba letu wote. Ikipita ita affect kila mtu. Hata kama uliangusha katiba ama kama uliangusha ripoti ya BBI na ilipita, bado ni wewe itakuja kukusaidia ama kukukandamiza. Kitu yenye wanasiasa waelimishe wana Kenya, maanake hii ni kitu tatanishi sana, kwamba kutakuwa na sisi wote ni wa Kenya na wajaribu wa respect ile decision ambao macounties yenye wamekataa BBI, manake hiyo ni demokrasia yao. Kama wanaona ni mbaya, wacha wapige kura vile wanataka, wasikandamizwe. Manake hata katiba letu la kataa kukandamiza mtu ama kuchukia mtu kwa kulingana na ile decisions amemake ya kisiasa. Naam.
Ningependa tuzungumze kuhusiana na hatua ambazo tutarajie baada ya kuangalia jinsi ambavyo mambo yatakuwa wiki hii, ikiwa mswada huu utafikisha ile idadi ya mabunge ambayo inahitajika. Baada ya pale, kwanza kabisa tuzungumze kuhusiana na zile kaunti ambazo tayari zimepitisha. Ni kipi ambacho sasa hivi kinaendelea? Pengine wale maspika wamekuwa na majukumu yepi katika kuhakikisha kwamba ndio mswada umepitishwa, basi hatua inayofuata ni ipi?
Baada ya mswada kupitishwa, basi ule spika ambaye kwa bunge yeye ndio mkubwa pale, ata prepare kwa kizungu kitu yaitwa certificate of confirmation, kwamba ujumbe huu, ripoti hii ilikuwa discuss kama ule summary ule ambao uliendelea kwenye bunge na mwishowe tukapitisha. Sasa ata prepare, ataunda huo summary, then aitume kwa speaker wa seneti na speaker wa bunge la kitaifa. Manake sasa kutoka kwa mabunge ya magatuzi, sasa process yaelekea kwa bunge la seneti na bunge la kitaifa. Manake sasa bunge la seneti ndio lijadili hili mswada, lazima ipate ripoti at least 24 ya mabunge ambayo yamekubaliana na mfumo wa BBI. Naam.
Na pengine yale mabunge ambayo hayatakuwa yamepitisha yanahitajika vile vile kuandika ile ripoti.
Naam. Hata kama hujapitisha bado waandike ile ripoti na wapeleka kwenye seneti. Ndio speaker wa senate achambue kwamba haya ambayo yamepitisha yametimia 24 ama kwenda juu, ambayo yameangusha ni tuseme 10 ama 15 kwenda juu. Sasa ndio aite seneti, manake kama haitatimia 24 kisheria, then seneti haitakuwa na nguvu yote ya kisheria kuendelea na mswada wa BBI.
But kama itakuwa ijapitisha, then kama itakuwa imepitisha, then seneti yaweza waitwe wale maseneta waendelee nao sasa kudiscuss ripoti kutoka pale. Naam.
Na pengine tunapoangalia kuna bunge la kitaifa na kuna bunge la seneti, majukumu yatakuwa tofauti ya majukumu ya yale majumba mawili itakuwa ni ipi?
Kuna mswada ambao koti iliamua juzi, kuna yale mswada ambayo yalipitishwa na bunge la kitaifa bila kuwekelea, bila kujumuisha seneti, bunge la Senate kwa huo mchakato. Bunge la mswada wote utaingia kwanza kwenye bunge la kitaifa. Bunge la kitaifa litaipeleka kuidhinishwa, manake kuna yale mageuzi kwenye BBI ambayo yanaathiri utekelezaji wa mfumo wa majimbo, hii devolution. Sasa wapata haya ambayo yanaathiri utekelezaji mfumo wa majimbo lazima yaangaziwe na bunge la seneti. Naam.
Na baada ya pengine bunge la seneti litakuwa na muda upi pale baada ya kupokea ile ripoti? Wiki hii tutarajia kwamba tutaona kutakuwa na yale ambayo atapitisha ama pengine yale atapinga, lakini pengine tujipe muda gani ikizingatiwa muda ambao kaunti zimekuwa zikitumia kujadili, kisha ule muda ambao mabunge yale mawili yamesalia nao kabla sasa kufikia ule wakati wa kusema ya kwamba sasa umefika wakati wa kuandaa ile kura ya maamuzi.
Naam, kulingana na wakati likiidhinishwa, wakati ripoti imewekwa pale, kuna kuanga na muda ambao wajumbe wenyewe uelewana. Kwanza yaweza enda kwa komiti ambayo kuna ile kamati ya bunge ambayo yahusikana na sheria, wapata kwamba wataelewana pale, then baadaye wabunge wote wakuja watoe maoni yao kuhusiana na hii ripoti, then kutoka pale waamue kama watapitisha, wataelewana na ripoti ama watakataa. Naam.
Naam, ningependa tuzungumze kuhusiana na ikiwa pengine yale mabunge 24 yatapitisha, kisha iwe ya kwamba sasa hivi tunajiandaa kufanya ile kura ya maamuzi. Kuna zile kampeni ambazo zitafanywa. Tunakumbuka ya kwamba wakati wa marekebisho ya katiba ile ya mwaka 2010 ni kwamba kulikuwa na upande mmoja ambao unaongoza ile kampeni ya kusema ndio na kulikuwa na upande ule mwingine wa kuongoza kampeni inayosema la. Lakini sasa hivi tunavyoona ripoti ya BBI ambapo ilitolewa, kulikuwa na upande ambao unaonekana kupinga, lakini kile ambacho wanasema ni kwamba hawajakiri ya kwamba ndio wataongoza ile kampeni ya upande wa kusema hatuungi mkono ile ripoti ama ule mswada. Ni ikiwa hatutakuwa tumepata upande ambao rasmi unasema ya kwamba unapinga, tutarajie nini?
Singetaka kukuwe na huu mfumo ambao kuna wale wenye wanapinga, wale wenye wanasema vingine. Ripoti hili twakubaliana sote, kuna yale mazuri mengi na hakuna haja ya kutofautiana na ripoti ambayo ina mazuri mengi kuliko yale machache. Sasa utapata kwamba kama hakutakuwa na mtu mwenye anajitokeza kupinga ripoti huu na hata wale wenye wanakubaliana nao, mtu ambaye ataamua wa mwisho ni ule Mkenya ambaye ataamka asubuhi ile siku ya kura na kwenda kupiga kura kwa mfumo wa BBI. Naam.
Hivyo basi mwananchi ndiye atakuwa amesalia na ile sauti ya mwisho anapoelekea pale debeni, na tukitumai ya kwamba atakapopiga ile kura atakuwa anapiga kura kutokana na uamuzi ambao haufuatiliani na kile ambacho mwanasiasa fulani amesema, ila anaunga mkono kutokana ama anapinga kutokana na uamuzi wake mwenyewe.
Naam.
Na ningependa pengine uzungumze na Wakenya kuhusiana na umuhimu wa kutofuata yale ambao viongozi wanasema mara kwa mara. Maanake kama ulivyosema awali, ni kweli ya kwamba mwananchi anapokwenda pale debeni kumchagua kiongozi, mara nyingi ni kwamba yule kiongozi ndiye ambaye anawasilisha maslahi yake katika Pengine popote pale, ikiwa ni bunge la kitaifa la Senate, lakini tunapoangalia kuna ripoti ya BBI ilipotokea, Wakenya wanahitajika waisome, wajiamulie wenyewe. Kiongozi fulani ndio atakuja akuambie kubali ama sema la, lakini wewe mwananchi ni wewe ambaye utakuwa na ule uamuzi wa mwisho. Pengine elezea mwananchi tu kuhusiana na umuhimu wake, manake katiba inasema ya kwamba nguvu zote zimo mikononi mwa mwananchi.
Naam, katiba yenyewe yasema pale kipengee cha kwanza yasema kwamba mwananchi ndiye ana ushawishi mkubwa sana hapa nchini. Yeye mwenyewe ndiye anaweza amua. Manake mwisho wa huu mfumo wote ni mwananchi ndiye ataamua mara ya mwisho. Tuweza pata zile maeneo bunge ya gatuzi 24 yaweza pitishwa hadi bunge, IEBC chapishe mswada ambao utapelekwa kwenye referendum, but ni mwananchi mwenyewe ndiye atakayeamua. Hiyo yaonesha kipawa ambacho mwananchi ako nayo katika huu mchakato wote wa BBI. Sasa watapata kwamba mwananchi ajisomee mwenyewe, manake likipita ni mwananchi ndio ataumia. Kitu yote itapitishwa pale ni mwananchi ndiye atakuwa affected na hii ripoti ya BBI. Ni vizuri kila mwananchi ajisomee, aelewe na ajue ni nini itatokea pale mbele. So far ni ripoti nzuri, manake mimi kwangu maoni yangu ni ripoti nzuri, si mbaya. Sasa mwananchi mwenyewe aamue. Tuko na wapiga kura zaidi ya milioni 14. Sasa ni yeye mwenyewe ndiye ana nguvu, ajisomee, aelewe na ajiamulie mwenyewe. Naam.
Upande ule ambao ulikuwa unaonekana kutounga mkono mswada huu ulikuwa na yale mapendekezo ambayo walikuwa wanasema ya kwamba itakuwa bora ikiwa watasikizwa angalau upande wote. Uwe unasema ya kwamba ndio tumepata hiki, upande huu umepata hiki, lakini tunachofahamu, nimesema mara kwa mara ya kwamba huwezi kumridhisha kila mmoja kwa wakati mmoja, lakini ningependa tuzungumze kuhusiana hili swala la ama lile pendekezo lililokuwepo la kuwa na maswali kadhaa badala, manake ni maswala mengi ambayo yanarekebishwa katika ile katiba. Katika mswada wenyewe kuna yale mapendekezo kadha wa kadha. Hivyo basi kulikuwa na ile pendekezo badala tu ya kupigia kura ripoti nzima na kusema ya kwamba tumeiunga mkono kwa pamoja, tumeipinga, kuwe na hili swala la kupigia, ungependa mgao wa pesa katika kaunti uongezeke, unasema ndio au la. Pengine tuzungumze kuhusiana na hilo. Kenya imefikia mahali ambapo siku moja pengine itakuwa ni muhimu ikiwa wananchi watapiga kura kwa kupigia maswala na wala si kupigia tu ripoti yenyewe kwa ujumla, ama pengine inawezekana.
Ni ripoti ni kitu ishafanyika. Wakumbuka mwaka uliopita kulikuwa na hii nchi ya Ivory Coast, walienda kwa referendum na kulikuwa pale na kwa Kiingereza inaitwa multiple choices, ambao wasema kama hii ni nzuri wapigia sahihi, kama wakataa pia wasema vile. Shida naweza sema tuko nao ni muda. Muda ndio manake ni kitu ya chukua muda mrefu. Weza wadhani kwamba uko na karatasi mingi, ni vipengee vingi ambavyo vinaenda kubadilisha katiba. Sasa wapata ule muda wa wewe kwenda kupiga kura pale pia ni muda utachukua muda mrefu, na pia ni kulingana na wale waanzilishi wa hii ripoti ya BBI, ni kitu ambayo yafaa imalizwe mapema kabla tuende kwa uchaguzi ambao wakuja mwaka ujao. Pili ni fedha. Fedha ambazo zinaweza hitajika kwa huu mfumo wa referendum ni huu mfumo wa kizungu ya multiple choices yahitaji fedha mingi sana. Sasa wapata kwamba serikali pia kwa sasa fedha hamna, ndio tuko kwa corona, fedha zimepoteza. Wapata IEBC itahitaji fedha mingi sana kuchapisha karatasi, wale ambao watakuwa wanasimamia uchaguzi, wale ambao watakuwa wanahesabu, manake Kumbuka hesabu hii ndio, hii la, itachukua muda mrefu sana. Ombi langu ni kama tungekuwa na huo wakati, then huu mfumo wa multiple choices ungekuwa mzuri sana. Naam.
Manake mwananchi atakuwa na ile fursa ya kusema, manake kuna wale wengi ambao wanasema ya kwamba wanaunga mkono upande mmoja, pengine kuna vile vipengee ambavyo vinawaridhisha, lakini kuna vingine ambavyo haviwaridhishi. Hivyo basi mwananchi angekuwa na ile nafasi ya kuamua hili swala ni sawa na lingine pengine aliridhishi. Kunaye mtazamaji hapa ambaye anauliza kuhusiana na lile swala la zile fedha ambazo wawakilishi wa wadi walipewa kuhusiana na magari, ikiwa pengine athari yake katika upigaji kura katika mabunge ya kaunti.
Yategemea vile utaona hayo, mwananchi anaweza ona hayo.
Naam.
Bi Nancy. Kulingana nami wale MCAs wana venye mtu anaweza ona the timing ndio maybe mbaya, lakini wale ni wabunge kama wale wabunge tuko nao kwa bunge la taifa. Wabunge, bunge la taifa, mbunge hupewa milioni 7 kwenda kununua gari ule wakati bunge linapoanza. Huyu MCA pia ni mbunge tu kama ule, amechaguliwa na watu tu venye pia ule amechaguliwa na watu. Sasa sioni haja ya kukandamiza MCA, manake hiyo ni kama kubagua MCA. MCA ni wabunge, wanastahili heshima. Kama bunge la taifa wanapewa ilo car grant, pia MCA yafaa wapewe, na MCA wanapewa milioni 2, wabunge wanapewa milioni 7. So bado MCA wakandamizwa, lakini mi naona kwangu naona ni vizuri wapewe.
Lakini swali lilikuwa pale kuhusiana na muda ambao, manake wengi walikuwa wanauliza kuhusiana na wakati ambao pengine fedha zile zilitolewa
Naam,
ama ahadi yenyewe ilitolewa, ahadi tuseme ahadi.
fedha ni kitu imekuwa manake maybe ile kufuatilia, lakini sasa kisiasa hata ukipata opportunity ya ili, maybe nina zuri ambayo nataka kukusaidia nao, we pia unisaidie, ule utalifufua tu na ujaribu kuona vile ripoti itapita. Mwananchi asione kwamba MCA kwamba serikali atumie ile milioni 2 kufanya MCAs wapitishe ile katiba. Maanake hata kwa ripoti ya BBI magatuzi, kila MCA atapewa at least 5% ya maendeleo. Haya ni pesa ambayo yaenda kwa mwananchi. Kwa mfumo wa sasa MCAs wategemea gavana ule ambao sasa unaona gavana ajaribu maybe kununua MCAs awapatie hizi pesa kidogo kidogo waunde maeneo yao, lakini sasa pesa ambayo yaenda kwa MCAs itakuwa kwa katiba, ambayo ni kitu zuri sana, manake wananchi ndio watafaidika sana na hiyo pesa ambayo itakuwa inaenda kwa MCAs. Naam.
Ningependa tunapotamatisha tuzungumze kuhusiana na utekelezaji wa yale mapendekezo ikiwa tutafika katika ile kura ya maamuzi na ya kwamba pengine Wakenya wengi wataipitisha ama wataikataa. Ningependa, wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na, ndio kuna yale mapendekezo mazuri ambayo yako katika ripoti yenyewe ikiwemo kuhusiana na kuongezwa kwa fedha katika mabunge ya kaunti, idadi ya asilimia iongezeke, lakini wengine wanauliza ndio inaweza ikapitishwa, lakini changamoto iwe pale kwa kutekelezwa. Hivyo basi ningependa tuzungumze kuhusiana na utekelezaji wa yale mapendekezo ikiwa basi yatakubalika katika ile kura ya maamuzi.
Utekelezaji ni sisi sote. Manake yafaa tuambie serikali kwamba tulipitisha hii BBI, kulikuwa na fedha ambazo zaenda kwenye magatuzi yaliongezwa kutoka 15% hadi 35%. Nini imefanyika? Kama serikali yalegea mali kidogo, tuko na mahakama ambao tuweza mwananchi anaweza peleka malalamishi yake. Tusipitishe tu katiba, tufuatilie pia tuone kwamba ukatiba watekelezwa, ile ambayo kizungu yaitwa constitutionalism. Tuweza kuwa na katiba lakini ile roho ya katiba Haipo pale. Naam. Sasa ni jukumu la kila mwananchi baada kama katiba itapitishwa, marekebisho ya katiba yatapitishwa, basi ni sisi wenyewe kufuatilia kuweka serikali kwenye kazi ambao lazima tuone wana deliver kwa mwananchi. Maanake walisema MCAs watapata hii. BBI ilisema kutakuwa na hii commission ya youths inafanyaje kazi. Na sasa ni kazi itakuwa kwa mwananchi tena kujaribu kufuatilia utekelezaji wa katiba.
Naam, shukran sana, tutakomea hapo kwa leo, na bila shaka natumai ya kwamba tutazidi tu kuangazia jinsi mambo yatakavyokuwa, hasa baada ya yale mabunge ya kaunti ambayo bado yamesalia, tuone uamuzi utakuwa ni upi. Lakini bila shaka mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Isaack Okinyo ambaye ni wakili. Tumezungumza kuhusiana na mswada wa BBI. Kumbuka ya kwamba tumekuwa tukishuhudia mengi yanayojiri katika mabunge ya kaunti ambapo mabunge yale yamekuwa yakijadili na kupitisha au kupinga mswada huo. Na bila shaka kufikia hapo mie nafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama akiwemo Meshak Olempika anatazama kutoka Kilgoris, vilevile kuna Humble Boy anatazama, Shad Nyongesa anatazama na Mark Sang anatazama kutoka katika kaunti ya Baringo. Basi mtazamaji, mengi zaidi utakuwa unayapata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mie naitwa Nancy Okware, bila shaka tukutane tena hapo kesho majaliwa.